Kipekee naomba nimshukuru baba mtoto kwa kuja, imefanya siku yangu imekuwa nzuri sana. So thank you.
Kipenzi changu Zuhura, nakupenda sana, lakini nakushukuru sana. Uamuzi huu ni mgumu sana kwa mtu ambaye anaimba. Yaani hapa maana yake hawezi kutoa, kuna kazi zake kuzifanya kwa miezi kadhaa. Nataka kupenda sana, kuheshimu sana, akuthamini. Nakupenda na kuthamini na kushukuru kwa hiki. Hongera baby. Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Maonyesho ni upendo wa kiasi gani nampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani iwe surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilivyoona ile imetokea mtoto wa kike, yani kuruka ruka kwangu yani kulikuwa nashindwa kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Sana. Na mtoto wangu mimi amekuwa kike nilikuwa naye pekee kwa South Africa. Kwa kupata mtoto wa kike Tanzania, oh, naona kabisa anamchuna kweli la nyingi huyo mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Ehe, lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kujua dini, ehe, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hai kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya baba yake. Shukuru sana. Jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakoruzana, lakini kila mnapokoruzana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapa penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu yeye yeye yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwa ana ugomvi, wana makwazano, wana mikorozano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikorozano yetu inakuwa ipo hadharani. So inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mwema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza, labda tu binadamu tusameheane. Si ndio? Au basi usilie, unajua karibu kulia.
Diamond, mimi.
Maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu anasema hii ndo raha ya kuwa na sasampa zako, no rambaramba miguu ya wakwe, ni mwendo wa bakora tu, kila mtu akae kwa mstari wake asiingilie. Anasema napenda haya mambo mie. Huyu anasema kwamba si tumeambiwa yupo Zanzibar kajifungua. Huyu akaja akasema kuwa Zuchu umetupa somo kubwa sana, hukuwa na haraka, umesubiri ndoa ndo umezaa, lakini pia umetafuta pesa kwanza ndo umeongeza familia. Huyu anasema timu Zuchu tuko hapa kwa sababu kwamba hii ndo baby shower sasa, mtoto ameshakuwa star mkubwa kushinda hata wazazi wake. Anasema mtoto Mzanzibari Namuha anasema Zuchu alisema hawezi kuzanja ndoa na kweli alisubiri.
Huyu anasema sisi ma online aunties tuko hapa, tuko lelelele. Anasema kulala ni baadaye mwaka ujao. Wachawi leo hamrambi kitu hala. Huyu anasema nani mwingine anasikia raha. Huyu anasema kuwa mchawi bando tu leo. Yaani nilale kwa mfano labda kitanda kinifate mie. Huyu akaja akasema kwamba kusema na ukweli haijawahi tokea Zuchu kaua. Huyu anasema watesi nasemaje leo kwetu. Huyu anasema kwamba leo kukosa bando uongo. Huyu anasema kwamba anasemaje woyo, anasema party ya GPG only us. Huyu anasema kwamba wanawake tutafuteni pesa ndo tuzae. Wanawake tutafuteni pesa ndo tuzae. Huyu anasema kwamba niambieni saa ngapi ili ni tunze kibando changu cha mawazo. Huyu anasema mwanamke kuwa na pesa ni raha sana ise. Mwanamke kuwa na pesa zako ni raha sana ise. Zuchu hongera sana ise. Huyu akaja akasema sana tu, yani ukiwa na pesa zako hupelekeshwi. Huyu anasema wawe. Huyu anasema kwamba mimi kama mwakilishi wa kifamilia, anasema mambo mimi kama mwakilishi wa kufuatilia mambo ya watu itoshe kusema kuwa huu mwezi, anasema Zuchu umejua kutuweka busy ise, na umefunga na mmeufunga ukiwa busy. Asanteni. Huyu anasema kuwa motherhood mnakaba pande zote hatupumui. Huyu anasema mimi leo hakuna kulala leo. Anasema mimi mhusika kwamba mimi mhusika mbona hamjanialika jamani? Huyu anasema kuwa Damai alitudanganya kuwa Zuchu kajifungua. Hii habari ya kuwa Zuchu amejifungua Maimartha alisema jana, lakini juzi alisema kuwa Zuchu hajajifungua na atafanya party ya baby shower leo. Huyu akaja akasema kuwa Mungu apokee utukufu wote. Anasema Zuchu chu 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 chu. Anasema utatuua watu dada yangu. Nacheka ila naogopa my sister. Huyu anasema wow jamani, naombeni mnifollow. Huyu anasema kwamba yani mazaga yote haya alafu kute mtu anaishia kuwa single mother. Huyu anasema mnatuchanganya sana jamani, hongera sana Zuchu. Leo kitanda labda kinifate. Anasema kwamba ni mwendo wa kuscroll tu. Huyu anasema yes, I'm invited. Huyu anasema kwamba anashindwa kuelewa nyie, hatimaye muda wa kushengesha letu bila kutumia nguvu, pesa ipo. Anasema libaby shower pambe na kuta atapata zake mapacha wakiingia insta ni misonyo tu baba babake. Huyu anasema Mai kasema ameenda kujifungua Zanzibar. Leo baby shower nachoka mimi. Huyu akaja akasema kuwa wanawake tuzae tukiwa na pesa zetu, no makelele. Huyu akaja akasema kuwa I wish to be invited. Huyu anasema kwamba nitakuja doea awali. Huyu anasema alhamdulillah, ila leo mchawi bando tu, maana tumechoka kumsikiliza Maimartha. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba awe kipenzi changu, anasema nakupenda bure.